FAIZA ALLY ameandika kuhusu Magufuli kwenye akaunti yake ya Instagram. Unafahamu leo ni siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2021, siku ambayo mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli utapumzishwa kule Chato. Sasa ameandika kwamba utabaki kwenye maisha yangu, uko kwenye moyo wangu na akili yangu, na kama nilivyoahidi nitawaeleza wanangu pindi watakavyokuwa wakubwa kuhusu umuhimu wako katika nchi yetu. Mimi kama mwananchi wa kawaida sana nisiye hata na ndugu, mtu wa karibu yoyote serikalini, wala hata mjumbe tu, nilitembea kwa mabavu kwenye maofisi ya serikali, tena kwa majigambo, kwa kuamini uwepo wako hakuna atakayeniumbisha. Kwa sababu ya nguvu uliiweka kwa sisi tusiokuwa na watu, niliamini rais wangu anatujali na ni mtenda haki, sikuwa na hofu yoyote. Niliamini katika kufanya kazi kwa bidii tu, sikuwa na hofu kuhusu kukwamishwa na yoyote, kwa sababu kuwa wewe upo. Mwaka jana nilipata changamoto sana na matapeli, mapolisi na kampuni za usafirishaji. Mpaka sasa nalipa madeni. Nilisema nitakapomaliza kulipa nitafanya press conference, rais wangu anisikie, atawakomesha, kwa kuwa niliamini rais wangu hapendi tuonewe. Lakini umekufa kabla sijamaliza madeni. Nimehisi kuna nguvu imepungua kubwa. Yaani ningeeleza yaliyonikuta, naamini usingeniacha, ungenishika mkono nipate haki zangu. Sasa sielewi wakati utakapofika kama nitaweza kuwa na nguvu ya kueleza na kusaidika. Mimi ni mmoja kati ya watu waliopata pigo. Kuna namna ambavyo watu hamfahamiani, lakini kuna mwingine anaishi kwa nguvu yake, na huyu ni mimi kwako. Asante kwa uwepo wako, umemaliza mwendo baba, kapumzike kwa amani. Akaweka emoji ya mikono kama naomba dua, emoji moja ya kopa, bendera ya Tanzania pamoja na emoji moja ya kulia. Hii ni posti ambayo kiukweli imewagusa watu wengi sana. Nimeona comments za watu hapa wakimpa pole, kumwandikia vitu vya kumfariji na mambo mengine kama hayo. Lakini unakumbuka FAIZA ALLY miezi kadhaa iliyopita alishawahi kuweka kitu kama hiki, ni video by the way. Alisema kwamba kuna watu wanamnyanyasa kwenye biashara yake na anatamani pengine angekuwa na mwanaume wa kuweza kumpigania, kumsaidia, kumtetea, kwa sababu yeye kama mwanamke peke yake anaona hawezi. Na akaandika kwamba anatamani aolewe, pengine angekuwa na mwanaume wake, basi kipindi hiki angekuwa anapigana na yeye ama anampambania kwa kiasi kikubwa. So tumaini lake kubwa kwa maelezo haya lilikuwa limewekwa kwa Rais Magufuli, lakini ndio hivyo tena, bahati mbaya rais amefariki dunia. Na hapa anasema anahisi amepungua nguvu, hawa watu atawezaje kuwabana wampe haki zake? Sasa hivi analipa madeni na alitegemea kufanya press conference baada ya kumaliza madeni haya, lakini ndio hivyo tena, sidhani kama ataweza. Kwa hiki ambacho amekiandika inaonekana kwamba amekufa ama amevunjika moyo kabisa. Pole sana Faiza, kwa sababu kwa hiki ambacho anakiandika inaonekana na maumivu makali sana, kama ambavyo pengine kila mtu amekuwa na ushuhuda wake tofauti tofauti kuhusiana na maisha ya Magufuli. Kila mtu akisema asimulie namna ambavyo aliguswa na Magufuli, nadhani hatuwezi tukamaliza. Kila mtu ana mengi sana ya kuongea kuhusu hayati Magufuli. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahala pema peponi. Amina.